Ongezea maombi, nasema asante sana. Narudia kusema asante sana Likoni na Mombasa. Tunaelewana? Na kwa sababu hiyo ndio tulikubaliana ya kwamba lazima tupange, wakati tunapanga mambo ya Kenya, lazima tupange mambo ya Mombasa na Likoni. Sababu hiyo hapa Mombasa mambo ya barabara zenu mnajua ya kwamba tumetengeneza barabara hapa karibu kilomita 150. Barabara ya Magongo tumetengeneza saa hizi karibu inafika Mariakani na tunaifanya inakuwa dual carriageway. Barabara ya Port Reitz kutoka kule airport, hiyo barabara pia vile vile tumetengeneza, imekaa kama barabara ya kule Marekani. Ni kweli ama si kweli? Saa hizi tumetengeneza barabara hiyo ya kutoka kule airport kuja Mteza, kutoka Mteza ije Dongo Kundu, itoke Dongo Kundu mpaka hapa Kibundani. Ni kweli ama si kweli? Kwa mara ya kwanza mtakuwa sasa na daraja ambayo mnaweza kutumia mkaenda Mombasa bila ya kutumia feri. Tunaelewana watu wa Likoni? Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba awamu ya pili tunakuja kuweka hapa daraja, ndio tuwachane na mambo ya feri, tuwe na daraja hapa ambayo itawasaidia kuvuka bila ya kulipa na bila ya kusumbuliwa na bila ya kungoja. Tunaelewana? Tulisema tumalize kwanza ile daraja ya kwenda ng'ambo hiyo ya kwenda Dongo Kundu, alafu tutarudi hapa. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie vile vile hii barabara yenu kutoka hapa mpaka ifike Vanga, tuko na mpango ya kuifanya iwe leni 4, ndio mambo ya msongamano ya magari itoke hapa Likoni. Munakumbuka mimi nilikuja hapa kwa sababu ya maji ya Likoni. Pale tukaweka milioni 600, na mimi nataka niwaambie saa hizi tunajenga mfereji mpya ambayo inaitwa Western Pipeline ambayo itaongeza maji inayokuja hapa Likoni. Nyinyi mnanielewa? Vile vile hapa tulikuwa na watu wenye stima watu 130,000. Saa hizi tumesukuma hiyo mpango, tumefika watu 390,000 tuliowaunganishia stima hapa Mombasa County. Na mimi nataka niwaambie hiyo program ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi katika Mombasa hii. Mnanielewa Likoni? Tulisema vile vile wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wa Kenya, lazima tupange mambo ya elimu ya watoto wa hapa Mombasa County. Ndio sababu hiyo tumejenga shule ya teknolojia hapa ng'ambo yenu hii, na tumejenga pia shule ya teknolojia hapa Likoni. We are building a technical training college ili watoto wa Likoni wasiende kutafuta mambo ya mafunzo ya ufundi na teknolojia mahali pengine. Hiyo mafunzo yote ipatikane hapa Likoni. Tunaelewana ndugu zangu watu wa Likoni? Tunaelewana? Lakini hiyo kazi yote awamu ya hiyo serikali yetu si imefika sasa tarehe 9 mwezi wa 8? Muko na habari Likoni ya kwamba tuko na nafasi ingine ya kuunda serikali? Muko na habari? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mlipata habari kamili? Sasa niwaulize watu wa Likoni, kwa sababu mko na habari ya kwamba tutaunda serikali ingine tarehe 9 mwezi wa 8, nyinyi wana Likoni mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje Likoni? Mumekataa kupangwa? Ati mnasema mupangwingwi? Ati Likoni mnasemaje? Na Mombasa mnasemaje? Na Pwani mnasemaje? Mi nataka niwaulize, ati kuna watu wametuzoea, ati tena wanataka kutupanga mwaka huu na ule jamaa wa kitendawili.
Mi nauliza nyinyi watu wa Likoni, wale wanajaribu kutupanga kule kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Kwa hivyo hawa majamaa tunawaambia mwaka huu tunatengeneza serikali inaelewa lugha ya mahasla, inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Na kama wanaweza wanafikiria kwamba watatupanga vile wametupanga siku zote, mwaka huu watajua hawajui. Ama mnasemaje Likoni? Mwaka huu watajua, ati watajua, ati watajua, watajua hawajui. Kwa sababu mimi nataka niwaeleze sawa sawa, mimi nataka niwaeleze, tumesema hivi, hawa majamaa wanatuambia ati kazi yao ya kwanza ati wanataka kuja kubadilisha katiba, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati waanzishe rege tena. Mimi nawauliza, mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi kwanza? Mnasema tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tupange biashara yenu? Mnataka katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Bwana, tubadilishe kwanza uchumi, tupange ajira ya hawa vijana, na tupange kilimo tuondoe njaa, na tupange biashara ya kila mtu. Ama ni aje Likoni? Tunaelewana? Na ndio mimi nasimama hapa kuwaambia ajenda yetu ya kwanza ni kupanga vile vijana wetu milioni 4 wakiwemo wa hapa Likoni, tutabadilisha uchumi ndio wapange ajira kwanza. Na ndio nimesema mwaka huu tunachukua bilioni 100 ya kwanza kupanga ajira ya hawa vijana, these young people of our nation. Vijana wa Likoni mnanisikia? Vijana wa Likoni mnanielewa? Wacha niseme tena ndio msikie vizuri. Nimesema hivi, mwaka huu tunachukua bilioni 100 pesa ya serikali kupanga ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Tumeongea mambo ya ajira ya vijana miaka yote. Tumeongea hiyo mambo mpaka ikawa ni kama wimbo, lakini mwaka huu we are deliberate, we are concerned and we are deliberate about creating jobs for the young people of our nation. Nyinyi mnanielewa? Matatizo ya hawa jamaa tunashindana na wao, hakuna mmoja wao amelala njaa, hakuna mmoja wao amepiga lami mpaka kiatu imekatika akitafuta ajira. Hawa ni watu hawaelewi shida ya mwananchi wa kawaida, na ndio mimi nataka niwatangazie watu wa Likoni, this is the year. Na nimesema hivi, kama itakosekana pesa, wacha ikosekane pesa ingine, lakini ya kupanga ajira ya vijana hawa ndio tutaweka mbele. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa watu wa Likoni? Na ndio mimi nimekubaliana na vijana na viongozi wa pwani hii. Nimekubaliana na huyu Omar Sarai yuko hapa. Nimekubaliana na Salim Mvurya ndio huyu hapa. Nimekubaliana na Amason Kingi ambaye ni gavana wetu wa kule Kilifi, na tumeandikiana mkataba. Tumesema ile hujuma ilipatikana hapa, hawa jamaa wa handshake wakati waliniondoa katika ile mpango na kuchukua majukumu ya naibu wa rais, wakakuja na mpango ya handshake, walihamisha port operations kutoka hapa Mombasa wakapeleka Nairobi na wakapeleka Naivasha. Mimi nimekubaliana na hawa majamaa, tunapiga kura tarehe 9, tarehe 10 mimi nitarudisha ile port operation iko Naivasha na iko Nairobi, irudi hapa Mombasa. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Wacha nirudie ndio wasikie vizuri. Mimi nimesema hivi, wale waliohamisha port operation kutoka Mombasa ili wajinufaishe wenyewe, ili wanufaishe familia zao, ili wanufaishe biashara zao, Tuko na date na nyinyi tarehe 9 mwezi wa 8. Mimi nasema ya kwamba ile port operation ilipelekwa Naivasha na ile ilipelekwa Nairobi, kinyume na mkataba tulikiwa nayo wakati tulikuwa tunajenga reli. Tarehe 10 mwezi wa 8 tunazirudisha hapa Mombasa, ili vijana 7,000 ambao walipoteza ajira hapa Mombasa na waegezaji warudi kazini. Nyinyi mnanielewa wangwana wa Likoni? Tunaelewana? Tunaelewana? Juzi ati wale wa jamaa wakati wamesikia ya kwamba tumeandika agreement na viongozi wa pwani ya kwamba port operation itarudi hapa, hata na wao wakasema tutafanya hivyo. Lakini mimi nawauliza, si nyinyi jameni mumeendesha serikali ya handshake miaka 4, hamujakumbuka ya kwamba port operation inataka kurudisha Mombasa saa hizi ndio mumekumbuka kwa sababu sisi tumesema? Tafuteni watu wa kuuzia ufala, my friend. Tafuteni mazuzu. Ama ni aje watu wa Mombasa? Likoni tumekubaliana? Likoni tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaulize watu wa Mombasa na watu wa Likoni. Vile vile nimesema, mnajua tulikuja hapa kwenu, tulikuwa na shamba ambayo ilikuwa imeletea kisirani mingi ya Waitiki hapa, si ni kweli? Si ni kweli? Mimi nimetangaza ya kwamba baada ya hii uchaguzi, vile tulifanya sehemu zingine za Kenya, tutachukua pesa za serikali, vile tulifanya 1 million acres kule Rift Valley, tutafanya program ya 1 million acres hapa Pwani, tulipe mashamba yote ile ya absentee landlords na wale wengine wote, ili tuwagawie watu wa Pwani wawache kuishi kama maskota katika nchi yao miaka 55 baada ya uhuru. Tumekubaliana watu wa Mombasa? Tunaelewana? Na ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, safari hii msikubali tuuziwe ukabila, msikubali tuuziwe uoga, msikubali tuuziwe utapeli. Mwaka huu tunataka kuunda serikali ambayo tutahakikisha kwamba inatekeleza wajibu wake kwa manufaa na kuhakikisha kwamba maslahi ya kila Mkenya inashughulikiwa. Watu wa Mombasa tumekubaliana? Likoni tumekubaliana? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Jambo la nne nataka niwaambie hivi, tumekubaliana ya kwamba kila mfanyibiashara, kwa sababu hapa kwenu mnaona hii biashara ya hawa watu wote hapa wanaishi hapa, biashara yao ndio hiyo, pengine jua, saa zingine mvua. Tumesema hapa Likoni tunajenga soko mpya tatu ambayo itahakikisha kwamba hawa wafanyabiashara wote wako na mahali pazuri pa kufanya biashara yao, na vile vile tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 kuinua biashara ya hawa wafanyabiashara wa chini katika ile mpango ya bottom up. Bottom, bottom, bottom. Tuko hapo kwa bottom up. Hawa ndio watajua ya kwamba every citizen counts na kila biashara ya kila mtu ni ya muhimu. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mtasikia hawa wengine tunashindana na wao watasema kwamba ati ile Ruto anasema haiwezekani. Mimi nataka niwaambie watu wa Likoni, mimi nikisimama hapa saa hizi, mimi ni naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, na mimi si wazimu, na mimi si mjinga. I know what I am saying. Ama namna gani bwana? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So mimi nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Likoni, nawauliza kwa unyenyekevu watu wa Mombasa, kama mtakubali tutembee safari hii pamoja jameni. Mombasa, mtakubali tutembee pamoja safari hii? Tuunde serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Mko tayari? Hebu nione wala anasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Harambee! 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 Mimi nataka nimuulize ndugu yangu, Huyu ambaye anaitwa Omar Hassan Sarai, ambaye kwa mapenzi ya Mungu namuomba tumpatie awe gavana wetu wa Mombasa wa pili. Huyu Omar Sarai jameni, anatosha ama hatoshi? Na mimi nataka niwaombe watu wa Mombasa, huyu muungwana kuelewa anaelewa, kupanga anajua, ile anahitaji ni msaada wenu, baraka yenu ya kura zenu, ndio mimi na yeye tuwasaidie kupanga Mombasa hii na kuhakikisha kwamba ajira inapatikana na services inatolewa katika mji wetu wa Mombasa. Kabla sijampatia huyu muungwana, niko na ndugu yangu anaitwa Salim Mvurya. Wape makofi ya Salim Mvurya.
Harambee! UDA! UDA! Likoni mpo? Likoni hoye! Mimi nawaomba sana ndugu wa Likoni, kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 si kura ya kubahatisha. Tunawaomba sana tupatie kura William Samoei Ruto awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kupitia serikali ya Kenya Kwanza, tumekubaliana mambo ya bandari itasuluhishwa. Tumekubaliana mambo ya mashamba itasuluhishwa. Na nyinyi wananchi wa Likoni mnaona hata Kenya Ferry hapa kuchanganywa na KPA pia imekuwa shida. Ni shida, si shida? Na hiyo yote tumekubaliana na Mheshimiwa Ruto itabadilishwa, ndio tuhakikishe vijana wamepata kazi, biashara ziwe nzuri. Likoni hoye! Harambee! Na tunawaomba pia, huyu ndugu Hassan Omar ni ndugu ambaye ameweza kuwa kiongozi wa kutetea haki za kibinadamu, ambaye amesimama na mwananchi mdogo. Nawaomba sana mumpigie kura ya ugavana abadilishe Mombasa. Na wale wote ambao wanasimama na UDA na Kenya Kwanza, mtusaidie na kura yao ili serikali iundwe vizuri. Harambee! UDA! Wale ambao wanapingana na sisi hawana sera, kazi yao ni kuongea mambo ambayo yatakuwa maongo sana. Hawawezi kurudisha bandari, hawawezi kutupatia mashamba, kwa sababu wakati wa nusu mkate tuliona hawakutupatia mashamba. Harambee! Asante sana Mheshimiwa Naibu Rais.
Haya, niko na gavana wetu wa Machakos, Mheshimiwa Alfred Mutua kutoka Machakos County.
Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Naomba mnyamaze niwaambie siri. Kwa muda mrefu watu wa siasa wanakuja, wanapiga mdomo, wanawaambia mambo, wanaenda, si ndio? Unaachwa hapa na upweke bila pesa, miaka 5 hawe kwa maisha ya starehe. Mimi nilikuwa ile timu ya Azimio, nikawasikiza mpango wao, nikaona wana utapeli na uongo, wanatudanganya sisi viongozi, si mliona? Nikawauliza, nyinyi mna mpango upi kwa vijana wa Kenya? Wacha kusema tu, can I see the calculations? Hawakunionyesha. Mimi ndo nilihama na Kingi akahama, tukaenda mahali pengine, wakanitapeli, wakamtapeli hata ndugu yangu Kalonzo Musyoka. Sasa amerudi nyumbani kuchunga ng'ombe, kwa sababu ni timu ambayo haijali maslahi ya watu wetu. Mnanipata watu wangu? Lazima tujiulize tunaenda wapi. Na mimi huyu jamaa wa kitendawili ni rafiki yangu, lakini niliona ya kwamba he is not in charge. Yeye ni kama remote control, anakontroliwa, anaambiwa chukua huyu, chukua huyu, fanya hivi. Na wauliza nyinyi, mnataka mtu ambaye akiwa ni rais anaongozwa na wengine ama ni mtu ambaye anajiongoza mwenyewe, si ndio? Kwa hivyo kura naomba unaopiga unajipigia wewe mwenyewe.
Ndio tusonge mbele. Jambo la pili na la mwisho, sisi katika nchi yetu ya Kenya hivi leo William Samoei Ruto tulikuwa kule National Prayers, akasema yeye anataka amani, akasema yeye uongozi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni mtu wa amani. Sisi hatutaki fujo. Mtu akija hapa anaongelesha, muulize wewe utatufanyia nini? Hii Likoni, na mimi unajua mimi ni mtu wa chap chap. Mimi nikienda nchi zingine hakuna ferry anymore. Lazima tufanye mpango, my party leader, my leader wa Kenya Kwanza, tujenge bridge kutoka hapa. Iwe watu wanavuka na bridge, tuachane na hii mambo ya ferry kila wakati. Badala ya kuweka bridge hapa, ndio watu waweze kufanya biashara na azima. Sasa ni mwisho kabisa, nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Wangapi hapa wanamwamini Mwenyezi Mungu? Si kuna Mwenyezi Mungu? Kuna mtu mmoja amechaguliwa kama naibu wa rais ya mtu mmoja, na huyo mtu mama mmoja tunamjua kwa miaka mingi, yeye anaamini ya kwamba hakuna Mwenyezi Mungu. Anaamini ya kwamba hakuna Mwenyezi Mungu. Nataka kuwauliza watu wangu, mtachagua nyumba ambayo inaamini ya kwamba hakuna Mwenyezi Mungu? Mama wewe, si utapata laana? Baba wewe utapata laana? Kijana wewe si utapata laana? Lazima tujichunge, tujue ya kwamba kura zinazokuja ni sisi tunajipigia, tusonge mbele. Asante na Mola awabariki.
Haya, niko na muungwana mwingine Moses Kuria kutoka kule Kiambu.
Likoni hamjambo? Hamjambo tena. Salamu alaikum. Sasa mimi nataka kuwauliza kitu kimoja. Miaka hiyo yote mmekuwa mkipiga kura mpatie watu wengine kazi. Safari hii nataka tubadilishe. Upige kura ndio ujisaidie wewe mwenyewe. Sisi wachana na sisi, sawa sawa? Upige kura ndio uondolewe kwa Shylock, sawa sawa? Upige kura kwa sababu ya watoto yako. Kitu ya pili, mmekuwa mkituambia mkichukua serikali mtusaidie. Wewe utakuja tuunde serikali pamoja ndio ukuwe na share katika hiyo serikali, ama utagojea sisi tuunde serikali ndio tukusaidie? Si tuunde serikali pamoja. Mwisho, makamu wa rais amesema juu ya shida ya mashamba, na wale wengine hawawezi wakasuluhisha shida ya mashamba because they are part of the problem, they are not part of the solution. Yaani unategemea Mgema amalize shida ya ulevi namna gani? Na yeye ndiye mwenye kusababisha hiyo shida. Wale watu walianza kutunyang'anya mashamba huko huko Kikuyuni, wakatunyang'anya mashamba huko, wakamalizana na sisi. Wamaumau wakachukua mashamba yao, wakakuja hapa wakachukua mashamba yenu. Unategemeaje hawa watu na ndio wenye hiyo mradi wasuluhishe shida ya mashamba? Serikali ambayo itatua shida ya ardhi ni serikali ya William Samoei Ruto, sawa sawa. Na msalimie Mishimboko, mwambie katika serikali ya Kenya Kwanza nitampatia kazi ya kutumbuiza. Asanteni sana.
Asante. Haya, wacha nimuite ndugu yetu Mheshimiwa Omar Hassan Sarai.
Haya, watu wa Likoni, harambee! Harambee! Ule uchaguzi wa 27 nilikuja kwenu kuwaomba kura. Sababu kubwa ilikuwa tumepoteza miaka 5 ya uongozi kwa uongozi mbaya. Nimekuja tena mara ya pili nikiwa nimeshirikiana na UDA na Kenya Kwanza kuwaomba tena kura mara ya pili, ila tu wakati huu tumepoteza miaka 10 ya uongozi. Mimi watu wa Mombasa, mimi ni mmoja wenu na ni mtoto wenu. Nilifanya kazi yenu kama seneta kwa kujitolea na moyo mmoja. Kabla hapo nilitetea haki za kibinadamu za Wakenya wote, ili Mkenya asibaguliwe, ili Mkenya asiuliwe kiholela, ili Mkenya apate ajira. Wakati huu nimekuja tena kuwaomba kura, manake katika Mombasa County safari hii hatupigi kura tu, tunataka kuleta ukombozi, ukombozi wa watu wadogo. Leo wengi wenu hapa muko na biashara ndogo, hawa mama mboga, Wale vijana wa bodaboda, wale wenye maduka madogo madogo. Leo mimi najua ile dhulma serikali ya kaunti inaleta kwa biashara ndogo. Wanahakikisha wanawatoza ajira kubwa, wanawatoza makodi makubwa ili kwenda kulipia ufisadi. Mimi nikiingia nataka kuhakikishia watu wa bodaboda, watoto, watu wa mama mboga na watu wote wengine kwamba sisi kama serikali ya UDA na Hustler Nation tutakomesha kila aina ya dhulma kwa wafanyabiashara wadogo. Lakini hii fujo Oh, wako na matanga wanataka kusaidiwa na Hustler yuko hapa na Hustler atasaidia wao. Hii si kitu kubwa. Wala sasa mtulie, wale wanataka kutusikiza. Hawa kina mama wanauza biashara zao ndogo. Hawa tunataka kuhakikisha nyinyi mtafanya biashara yenu bila ya kuweza kudhulumiwa na askari wa kaunti. Tutahakikisha kodi mtakazolipa zitakuwa kidogo ili muweze kuhami maisha yenu na watoto wenu. Tutawatengezea sheds zile za serikali ili muweze kufanya biashara yenu kwa njia ambayo inastahiki. Lakini la mwisho, sisi tunataka kurudisha huduma za afya kwa Wakenya wote. Hapa katika Mombasa tutaimarisha hospitali zetu za afya. Tutahakikisha kama vile Rais wa tano William Ruto alivyosema, tutaleta mtandao ili tulete maji katika majumba yetu, ili majumba yetu yote yaweze kupata maji na Wakenya waweze kuishi kwa heshima. Lakini lile la muhimu, sisi tumeandikiana na William Ruto kwa uwezo wa Mungu, pale atakapokuwa rais wa Jamhuri ya Kenya akiapishwa tu, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie, siku ya pili bandari itarudi ndani ya Mombasa insha Allah. Hiyo bandari ndio imeleta ukosefu wa ajira, ndio imehakikisha vijana wengi hawana kazi, ndio imezidisha uhalifu, ndio imefanya leo tuko katika ile hali ambayo tuko. Na mimi nikiwa ni mgombea wa kiti cha ugavana, nataka mufahamu mimi napigana na kikaragosi, mradi mtu ambaye ametumwa ili kuweza kuhakikisha wamezingatisha yale maslahi ya mtu mmoja ama wale ambao wako katika mamlaka. Waliochukua poti twawajua, waliopata kandarasi za poti twawajua, watu waliodhulumu Mombasa twawajua. Na sisi tunataka sasa kukomesha hizi dhulma, tunataka kuregesha poti na tunataka kuhakikisha tumewapatia vijana ajira kupitia huu mfumo wetu wa bottom up. Na mimi pale wakati William Ruto ataleta mfumo wa bottom up, mimi azma yangu pia nitaweka mkoba wa biashara ndani ya Mombasa, unaitwa Biashara Fund. Huo mkoba wa biashara utakwenda kwa vijana wa bodaboda kuhakikisha wamefadhili mambo kama vile insurance, mambo kama vile spare parts, wamekwenda kwa mama mboga, wamekwenda kwa wauza saloon, wamekwenda kwa wale vijana wanauza nguo, wamekwenda kwa wale vijana ambao wanafanya kazi za samaki, wavuvi, wale mama ambao wanauza samaki. Nyote kwa jumla tutahakikisha tumeweka katika mkoba huo ili na nyinyi pia muweze kujimiliki kimaisha. Kwa hayo mengi, mimi nimekuja kwa mara ya pili kuwaomba musitishe ile dhulma. Tuchague serikali ya UDA, tuchague rais wa UDA. Hii Mombasa si ngome ya mtu, Mombasa ni ngome ya maslahi ya watu wa Mombasa. Na mimi nawaahidi kwa siku zote nitatekeleza tu maazimio ya watu wa Mombasa, nitalinda rasilimali ya Mombasa na tutahudumia watu wa Mombasa kwa roho moja, kwa ujasiri na bila kuogopa. Kwa hivyo watu wa Likoni, hebu tuone kwa mikono, ni nani katika nyinyi munaunga mkono William Ruto Kenya Kwanza? Na mimi na running mate wangu Selina Maitha tunawaomba kura ya ugavana kwa mara ya pili ili tukomboe Mombasa.
Nawaomba hebu tuone kwa mikono wale ambao watampa Hassan Sarai kura za ugavana na Selina Maitha. Nimeshukuru sana. Hapa kwenu sisi tunataka kukomesha siasa za kasuku na ushairi. Tunataka mtu atakayelinda watu wa Likoni, na sisi hapa tuko na mbunge atakayekuwa mbunge wa Likoni. Tunataka kuona kwa ishara ni nani atamchagua Muhammad Mwahima kuwa mbunge hapa Likoni. Asante sana kwa hayo mengi, wacha nimwalike ndugu yangu, ngoja kidogo. Nataka kumwalika Mombasa ilipokuwa inazama, kuna mtu mmoja peke yake aliitetea Mombasa, na yeye ndiyo best performing member of parliament ndani ya Mombasa na ndani ya Kenya. Alilinda poti yetu na amehudumikia watu wa Nyali, si mwingine isipokuwa Muhammad Ali Jicho Pevu.
Haya, haya, harambee, harambee! Nyinyi watu wa Likoni muko tayari? Muko tayari? Your Excellency, hawa vijana wote ambao unaona hapa, 95% hawana kazi. Hawa wamama unaona hapa wakifika leo nyumbani, 95% hawana chakula ya watoto wao. Sisi kama Kenya Kwanza tumekuja kuwaambia hivi, tuko na mkataba na nyinyi. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tutahakikisha ya kwamba hii bandari ya Mombasa imerudi hapa Mombasa ili watoto wetu wapate kazi. Na mimi nimemsikia Raila Odinga hapa juzi akisema tumpe siku 100 ataregesha bandari. Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Hii bandari ya Mombasa hii ya pwani ni ya watu wangapi? Ni ya watu wangapi? Wa kwanza ni Ali Hassan, wa pili ni Uhuru Muigai, wa tatu ni Raila. Hivi mimi nauliza, sisi ni wapumbavu eti wataturegeshea na wao ndio wako nayo? Alafu hawa watu wa Azimio wanazidi kutuudhi zaidi. Yule Katerina ambaye ameharibu Mombasa, yule Katerina ambaye amegeuza hiyo kaunti kuwa mali yake, yule Katerina ambaye amenyima hawa vijana wetu kazi, yule Katerina ambaye amekula tenda zote yeye na familia yake, eti leo katika serikali ya Azimio yeye awe waziri wa ardhi. Mutakubali hiyo? Mutakubali hiyo? Mutakubali? Eti mtu wa kuchana mandevu, mtu wa Alikiba, mtu wa Katerina akuwe waziri wa ardhi hapa? Si atawamaliza? Si atawamaliza? Nataka niseme hivi, tarehe 9 mwezi wa 8 ukienda kupiga kura, tafadhali mama, hawa watu wa ODM wamekuwa katika hii Mombasa takriban zaidi ya miaka 25. Hakuna kitu wamefanya. Ile kazi kubwa wamefanya na tutawakumbuka nao ni kusema tibim, tibim. Hata ukiuliza mwenda wazimu maana ya tibim ni nini hajui. Munakumbuka nikitaka kumfuta waziri Macharia kazi? Munakumbuka? Kwa sababu ya kuhamisha bandari, nilikuja kwa huyu Kasuku wa Likoni hapa, nikamwambia nisaidie na signature ili niweze kutoa nani Macharia. Alishika kiuno akaniambia, baba na 001 wamesema tarehe 9 mwezi wa 8, watu wa Mombasa tunasema kila mtu na baba, kila mtu na mama, lakini tutoe mageuzi halisi wapi? Hapa Mombasa. Kwa hivyo ukienda kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8, tafadhali nenda upige kura kwa sababu ya mambo haya na kueleza.
Nenda upige kura kwa sababu unataka elimu bora kwa mtoto wako. Nenda upige kura kwa sababu unataka miundo misingi. Nenda upige kura kwa sababu unataka ajira kwa vijana. Nenda upige kura kwa sababu watoto wenyu wanauawa kila kukikucha. Nendeni mpige kura mzuie mauaji. Nenda upige kura kwa sababu unataka ardhi. Nendeni mpige kura ili tuweze kuwaregeshea hizi ardhi kwa mpigo. Lakini usiende kushabikia ujinga na ukiritimba. Eti watu wameambiwa hivi, sisi wote tufuate huo mkondo. Kwa hivyo watu wa Likoni, mimi nawaomba, kwa sababu katika ile grafu yetu tunaona asilimia kubwa ya UDA iko hapa Likoni. Ni rero si rero? Ni rero si rero? Sasa mimi namuombea ndugu yangu Mwahima, ule mama wa kupanda jukwaa na saa yote akiulizwa swali yeye ni kusema tu 001. Muondoe huyo, mutuletee nani? Mutuletee nani? Mutuletee nani? Safari hii tunataka wanaume kwenye bunge, hatutaki wanaume kama mabinti. Alafu niendelee kutoboa, niendelee kutoboa. Iko matajiri wanakaa hapa Mombasa ambao wamewateka nyara miaka nenda miaka rudi. Hawa matajiri wako na project ya wanataka waweke gavana wao hapa ili wamuendeshe kama baskeli ya kuiba. Huyo gavana anayepigiwa upato, mimi namuita Cartoon Network, gavana wa Instagram. Huyo yeye ni kama televisheni, lakini remote control iko na nani? Iko na nani? Iko na nani? Joho na Abu Joho ndio wako na remote control ya huyo jamaa. Kwa hivyo sisi tunasema tafadhali, tumeumia miaka 10, msituondoe kwenye mkojo, mutupeleke kwa eti mutupeleke wapi? Asanteni sana.
Kuna jamaa hapa anaitwa Patrick Musango, anasema yeye ndio mwenyekiti wa stage hii. Ni kweli eh? Na anaambia kuna ndugu yetu mmoja mtu wa boda anaitwa Bernard. Ni kweli? Anaitwa Bernard Ouma. Nasikia amefariki na mnampangia kumpeleka nyumbani, si ndio? Wewe Patrick, wacha kwa sababu nimefika hapa mimi hasla. Huyo ndugu yetu wewe Patrick, na upeleke mpaka ifike kwa familia yake. Takupatia shilingi 200,000 hapa ili huyo Patrick aweze kupelekwa nyumbani. Sawa sawa. Basi.
UDA hoye! Haya sasa, mtulie, mtulie, mtulie tafadhali, mtulie sasa. Baadaye kuko kuti moja nataka kumalizia niite Kindiki. Sasa asanteni, asanteni. Hii mambo ya billboard, wacha leo nataka kuangazia hii mambo ya billboard. Election iliyopita wafanyibiashara wa billboard walitukatalia billboard, wakapatia Joho peke yake. Wakati huu wametukatalia tena billboard, wanapatia hii project mradi peke yake. Nawaambia vijana, biashara ya billboard nikishakuwa governor itakuwa ni biashara ya vijana peke yake. Nenda unipigie kura, siku ya kura uende ukakae chini ya billboard, hiyo billboard tutakupatia wewe. Haiwezekani kila wakati kudhulumu watu. Mwisho nataka kuita Senator Kithure Kindiki.
Haya, Likoni hoye! Likoni hoye! Muko na Hasla, mtapigia Hasla kura na Hassan Omar na huyu Mwaguya na huyo Women Rep Fatma.
Na huyu Mwahima mjumbe. Wacha nione kura ya Kenya Kwanza na UDA hapa. Asante sana. Yangu ni machache kwa sababu ya muda. Nataka nichukue nafasi hii kuwasihi kwa heshima. Safari hii watu wasikuje hapa kuwadanganya. Kura yenu ya urais tunaomba mpigie William Samoei Ruto. Kuna watu ambao wamezoea sisi watu ya pwani hapa kutudanganya kila mwaka, mwaka nenda mwaka rudi, ati watatatua mambo ya ardhi. Nataka niwaelezee ya kwamba mkipigia William Ruto atarejesha bandari ya Mombasa kutoka Naivasha irudi hapa Mombasa. Mkipigia William Ruto kura atahakikisha kwamba ile donda sugu la mambo ya uskwota itaisha hapa pwani, na ile ardhi ambayo imekaliwa na mabwenyenye na absentee landlord, serikali ya William Ruto, serikali ya UDA, serikali ya Kenya Kwanza itaweka budget ya kununua hiyo ardhi ili ipatiane hiyo ardhi kwa wapwani ambao ni wenye asili na ambao ni wenye hiyo ardhi. Kwa hivyo nataka kumalizia kwa kuwaambia hivi, msidanganywe na wale wanawaambia ati watawapatia waziri wa ardhi kumaliza hiyo shida. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Katana Ngala ni mpwani hapa, alikuwa waziri wa ardhi, hiyo shida haikuisha. Hata Eliud Mwamunga alikuwa waziri wa ardhi akitoka Taita Taveta, shida ya ardhi haikumalizika. Hata kulikuwa na waziri mwingine ambaye alitoka hapa anaitwa Darius Mbela kutoka Taita Taveta, hiyo shida haikumalizika. Shida ya ardhi pwani itamalizika wakati rais wa nchi ataamrisha na hata atengeneze sheria ambayo itabadilisha ile vikwazo ambavyo vimekuwa hapo. Na William Ruto ametia saini na viongozi wa pwani akiwemo Amason Kingi, akiwemo Mvurya, akiwemo Hassan Omar, akiwemo hata Mohamed Ali, ya kwamba within 6 months mambo ya bandari na mambo ya ardhi atakuwa amerekebisha. Ya mwisho, kuna watu wanawadanganya hapa ati wao wamepatia mama moja kazi kubwa na kwa hivyo mambo ya akina mama imeshughulikiwa. Tunataka kuwaambia hivi, kama mnataka ajenda ya wamama wote na empowerment ya mama wote, pigieni Kenya Kwanza. We believe in the empowerment of all the women of Kenya and not giving one woman a position of power. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kindiki hai! Kindiki hai!
Huyu jamaa Hassan Sarai ni mtu mzuri, mtampatia kura ya gavana, mtampatia kura ya gavana. Tulisoma na Hassan, ni rafiki yangu, he is a good man. Wacha nione kura ya Hassan Omar hapa na hao wengine ambao ni wagombeaji wetu.
Haya, sasa nataka kumleta kuwazungumzia yule atakayekuwa mbunge wenu hapa Likoni, ndugu yangu Muhammad Masud Mwahima Patel.
Likoni hoye! Harambee! UDA! Haya, kwa majina naitwa Mohamed Mwahima, mtoto wenu mlioachiwa na mbunge wetu wa zamani Bwana Mwalimu Masud Mwahima. Niko hapa ndugu zangu kuomba kura zenu, munichague niwe mbunge wenu wa Likoni. Muko tayari kunichagua? Nionyesheni kwa mikono. Mimi niko tayari kurudisha Likoni katika hali iliyokuwa. Likoni yetu tumekuwa maskota kwa muda mrefu, na mumemsikia muungwana hapa amesema kwamba mashamba yetu yatarudi na tupatiwe ma title deed.
Mimi nasema pia niko tayari kuimarisha elimu ndani ya Likoni. Niko tayari kuboresha afya ndani ya Likoni. Mimi nawaahidi ya kwamba nitashirikiana na ndugu yangu Mohamed Ali tukiwa bungeni kuona kwamba poti yetu imerudishwa. Mengi yamesemwa na mheshimiwa, lakini mheshimiwa, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hawa ndio mahasla hapa, ndio nikakwambia twende pale feri. Hawa kina mama mboga wana shida, wako juani hawa. Naomba wasaidie na miamvuli kwa hivi sasa mpaka wakati ule wa kura tuone mahali gani tutawaweka. Pili, nasema hapa Likoni, Bwana Hassan Sarai ukiwa gavana, bodaboda, tukutuku na watu wa matatu wanasumbuliwa sana na watu wa kaunti. Twaomba hii mambo uimalize, na sisi tuko tayari kukupatia ugavana. Mko tayari kumpatia Bwana Sarai ugavana? Tuonyesheni kwa mikono. Alafu nawaambia huyu ndiye mkombozi wetu, huyu ndiye mkombozi wetu muungwana. Mko tayari kumpatia kura Bwana Ruto kwa mikono? Mko tayari? Ndugu zangu, mimi nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Kuna mambo ya blue economy, nataka watu wa pwani wahamasishwe kisawasawa. Alafu vijana hapa Likoni hawana makazi, tunataka poti irudi, vijana wapatiwe makazi. Mimi ndugu zangu, niko tayari kuimarisha security. Hii mambo ya vipanga yote inakuja kwa sababu ya shida ya kazi. Kwa hivyo vijana, tunawaomba murudi nyuma, serikali ya Bwana Ruto ikiingia mutapata makazi. Kitu chengine ndugu zangu Walikoni, mimi mkinichagua, tutarudisha ile basi yetu ya community ambayo ilikuwa ikitusaidia kupeleka maiti. Nitarudisha ile ambulance yetu ambayo ilikuwa pia ikitusaidia. Kwa hivyo ndugu zangu, hii siku ya leo niko na furaha. Mheshimiwa Ruto, rais wetu, pale Mtongwe tuko na shida ya feri. Tunakuomba tafadhali ile feri ya Mtongwe ioperate, watu wapate kusaidika. Alafu mheshimiwa, tunakushukuru sana, ulitusaidia ukaleta zile mambo ya maji, maji safi, installation ya pipe ziko zilifanywa, lakini mpaka sasa hatujapata maji. Kwa hivyo tunakuomba uongee na Bwana Mvurya atufungulie maji kesho, tunywe maji fresh tafadhali mheshimiwa. Kwa hayo machache, ndugu zangu, asanteni. Mko tayari kunichagua niwe mbunge wenu kwa mikono? Asanteni sana.
Asante sana. Sasa nataka kumwita yule atakayekuwa seneta wetu ndani ya mji wa Mombasa, ndugu yangu Hamisi Mwashobo Mwaguya Mwachidonga.
Asante. Likoni oye! Likoni oye! Wapi kura za UDA hapa nione kwa mikono? UDA, UDA, UDA. Haya, kama mlivyojulishwa kwa majina ni Hamisi Mwaguya na mimi ndiyo senator wa UDA ndani ya Kenya Kwanza. Mimi niko na maneno mawili peke yake. Nataka kuuliza watu wa Likoni. Nataka kuzungumzia siasa zetu za watu wa hapa Mombasa. Siasa zetu za Mombasa. Vijana wa Likoni, nyinyi kama umeenda kwa kinyozi, kinyozi mara ya kwanza akunyoe na akunyoe vibaya, akunyoe bato, utarudi mara ya pili, mtarudi mara ya pili. Sasa hapa Mombasa kuna jamaa amekuwa seneta miaka 5, hajafanya mkutano na wanabiashara, hajafanya mkutano na kina mama, hajafanya mkutano na vijana, anawakilisha kina nani? Mimi nawaomba safari hii, vile yeye hajatetea watu wa Mombasa kwa sababu alishirikiana na wabunge wa ODM kuhamisha bandari yetu, nawaomba Agasti ikifika tubadilishe, muchague seneta kupitia Kenya Kwanza, kupitia UDA, Hamisi Mashobo Mwaguya. Wangapi wanakubaliana na Seneta Mwaguya hapa? Mwaguya oye! Mwaguya oye! Pili, Na ya mwisho, uchumi wa Mombasa. Uchumi wa Mombasa unakuja Likoni. Uchumi wa Mombasa utajengwa na Dongo Kundu. Wakati daraja ya Likoni inafika pande hii, kutaimarika maradufu. Chague viongozi ambao wako na ari na nia na malengo ya kufufua uchumi kuanzia chini kwenda juu. Mimi nawaomba tuhakikishe Agasti hii tunapitisha serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto. Wangapi watatupa kura ya William Samoei Ruto? Nione kwa mikono. Harambee! Harambee! Mukumbuke seneta mtetezi ni Hamisi Mashobo Mwaguya kupitia chama cha UDA. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Haya, sasa wacha niite yule mama ambaye ni kijana na ndiyo atakayekuwa women rep hapa ndani ya Mombasa, Fatuma Barayan.
Harambee! Likoni hoye! Wakazi wa Likoni wenzangu, hamjambo? Mimi ndiye mwana wenu wakili Fatma Bakari Barayan, mgombea kiti cha Women Rep na tiketi ya UDA. Wakazi wa Likoni, naomba munisikilize. Wakati wa mageuzi halisi umefika na sisi tumechoka na udhalimu. Ninasisitiza kwamba wanalikoni, tunaenda kupiga kura kwa sababu ya ardhi zetu. Tunaenda kupiga kura kwa sababu ya uchumi wetu. Tunaenda kupiga kura kwa sababu ya kazi ya vijana wetu na maendeleo kwa kina mama. Wangapi wanasema watatembea na wakili Fatma Barayan? Mimi nawaambia kwamba huu udhalimu lazima tuukomeshe, na sisi lazima tukumbuke vile His Excellency Dr. William Samoei Ruto kura ametusaidia katika mashamba yetu huku, na sasa ni wakati, na mengi mumesikia yamesemwa, lakini huku kwetu tunasema agwiraye ndiye mwenye, arichaye ni uzuzue. Naomba tafadhali, sisi ni watu wa akili, tumechoka kutawaliwa na akili ndogo, na safari hii tutawaonyesha kwamba kina mama, vijana, wazee wa Mombasa ndiyo kusema na kitaeleweka. Kwa hayo machache, najiombea kura kama Women Rep wa Mombasa na namuombea His Excellency Dr. William Samoei Ruto kura. Kwa ishara ya mikono, Likoni wangapi wanatembea na Ruto? Na hapa kwa gavana, huyu ndugu yangu Hassan Omar Sarai ndiye atakayetuletea mageuzi halisi. Tusikubali kuletewa project. Nyinyi sahii munaona anaweka project na ati yeye ameteuliwa kuwa pale ministry wa lands. Muliona wapi fisi akiachiwa alinde nyama? Kwa hayo machache, asanteni.